Wewe unaona kipaumbele kwenda kuweka pingamizi isiyokuwa na mashiko hata ya kisheria, kwamba unaweka pingamizi kwamba Lipumba asiwe mgombea kwa sababu amefuata maelekezo ya tume ya uchaguzi. Sasa sio kwamba ni peke yangu niliofuata maelekezo ya tume ya uchaguzi. Membe kafuata maelekezo ya tume ya uchaguzi, kajaza fomu kama nilivyojaza mimi hapa, lakini Tundu Lissu hakuona sababu ya kumwekea pingamizi. Alimuona kumwekea pingamizi ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ni wazi CHADEMA wananiogopa, kwamba wanajua kigogo hiki ni mpingo hautikisiki. Sasa yeye mwenyewe sidhani hata kama alizungumza na wenzake, kwa sababu palikuwa hamna alau ingekuwa na hoja. Lakini jambo la msingi, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi muweze kulielewa hili, sisi tunagombea ujenzi wa mfumo wa demokrasia, watu waweze kuwa huru kugombea nafasi yoyote, pasiwepo vizingiti. Hizi taratibu hizi tunazikosoa kwamba ni taratibu ambazo zinaweka vizingiti vingi mno. Sasa mtu ambaye unataka kujitambua kama unadai kujenga demokrasia, wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kwamba unajitokeza, Tundu Lissu unajitokeza kwamba Lipumba asiwe na haki ya kugombea urais, kwamba ingekuwa yeye ana mamlaka angezuia kabisa mimi nisigombee urais. Kwa kosa gani? Nimefuata maelekezo ya tume ya uchaguzi. Ni wazi hawana lengo la demokrasia. CHADEMA hawana lengo la demokrasia. Wao wanataka tu kuingia madarakani. Kwamba tishio hapa ni Lipumba kwa sababu tuna hoja za msingi. Na ndio maana wanatafuta kila namna ya kuweza kunizuia. Lakini mbaya zaidi, umeweka pingamizi, unaanza kupeleka katika mitandao ya kijamii kusudi watu wapate mtafaruku. Watu hawajui, wanaanza kuhisi kwamba huenda chama chetu hakitakuwa na mgombea. Lengo ni nini? Ni kuleta vurugu, kwamba watu wamejaza fomu, wamepeleka fomu, halafu unaambiwa kwamba wamewekewa pingamizi, hawakujaza fomu ipasavyo. Watu hawajui. Mimi mwenyewe nilikuwa sina habari, nimeambiwa kwenye mitandao wanaeleza kwamba kulikoni huko, mbona tunaambiwa umewekewa pingamizi? Sisi hatuna taarifa. Mnakuza jambo katika mitandao ya kijamii kuleta hofu, mtafaruku, kutoelewana ndani ya jamii, kwamba tayari watu walishakuwa wako wana wasiwasi kwamba hatutakuwa na mgombea urais chama cha CUF. Unaleta vurugu, unaleta fujo, wakati kuna mambo mazito ya kujipanga, ya kujenga hoja kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wewe badala ya kufanya hivyo, unajenga mazingira ya kuwapa watu hofu ili vurugu iweze kutokea. Hebu mumsaidie kwamba asije akafanya madhara makubwa zaidi kwake na kwa taifa kwa ujumla. Unaweka pingamizi haina mashiko, inakufanya wewe na CHADEMA muonekana kumbe nyie hamtaki demokrasi, hamtaki watu waweze kushindana kwa hoja katika siasa zetu. Tujenge hoja. Sisi tumekuja na kauli mbiu Tanzania yenye furaha inawezekana. Tunataka tujenge hoja, Watanzania waelewe tunawezaje kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, tunawezaje kufanya biashara ishamiri zaidi, tunawezaje kuwawezesha vijana wapate elimu iliyo bora, waweze kuwa wajasiriamali wazuri. Haya ndiyo mambo ya msingi. Sasa badala ya kutazama mambo ambayo tuingie nayo ndani ya uchaguzi, unaenda kuweka pingamizi isiyokuwa na mashiko.
Sisi baada ya kupata hii barua, nilikuwa na Mheshimiwa Magafu hapa, mkurugenzi wetu wa sheria, tukaijibu ile pingamizi. Na pingamizi haina mashiko. Sasa wakati mwingine mtu unalewa kule kudhani unajua, mpaka unaacha mambo muhimu. Hebu nielezeni, ndugu zangu waandishi wa habari, hivi palikuwa na wewe unahitaji kujenga demokrasia. Sisi tuliingia katika umoja wa katiba ya wananchi UKAWA kuunga mkono rasimu ya Jaji Warioba kwa misingi kwamba rasimu ile ina misingi mizuri ya kujenga demokrasi, watu waweze kuwa na uhuru wa kugombea nafasi za uongozi na wananchi waweze kuwachagua.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.